Nafanya video hii kushukuru jopo kazi ambalo lilikuwa limechaguliwa, kusudi lake likiwa kuhakikisha kwamba tumepata tume mpya ya kusimamia uchaguzi hapa nchini Kenya. Nawapa mkono wa tahania kwa kufanya mahojiano. Jua kufanya mahojiano sio kitu rahisi. Kuchagua watu 9 kati ya watu 111 sio jambo rahisi. Natumai hakuna vile mkono wa serikali, unajua wanasema ni mrefu, ulihusika. Sasa kile tunangoja kuona ni kupitishwa na itapita. Hiyo tume itapita kwa sababu hakuna siku bunge imewahi sema no. Kwa hivyo tupende tusipende, tume sasa tutakuwa nayo, na nimesikia kwamba ipo na siku 7 kwa bunge kupitisha, na baada ya kupitisha sasa tume hiyo itajukumiwa kusimamia chaguzi ndogo za maeneo bunge ambayo kufikia sasa hayana mwakilishi. Pia nichukue fursa hii kuambia Were goodbye, na niambie spirit ya Were ipambane na ipigane na waliohakikisha kuwa damu yake imemwagika chini, kwa sababu hiyo damu haikuwa na hatia. Were, najua kuna mengi ambayo ulikuwa umepanga na ndoto yako imekatizwa ghafla na watu ambao siku zote hufurahia wanapoona damu imemwagika. Utu wa wanadamu ulienda wapi? Yaani siku hizi hatudhamini uhai tena. Tunaona tu ni mambo ya kawaida. Kuua mtu imekuwa rahisi kama kuua inzi. Lakini Mungu anayeona kwa siri hawezi kubali iendelee kumwagika. Atawakosesha amani, kila wagusacho kisambaratike. Na kwa sababu maisha yanapeanwa na Mungu, afanye siku zao za kuishi hapa duniani ziwe ndogo, especially wale ambao wanahusika na utekaji nyara na mauaji ya watu ambao wanajitokeza kujitetea. Kwa hivyo, natumai popote pale ulipo utahusika katika kuhakikisha amani inadumishwa, na wakati wa uchaguzi ukifika, ujitokeze. Isiwe huyu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Kenya ni mtu ambaye anaweza kuleta vurugu na umwagikaji wa damu kwa kutoa matokeo ambayo Wakenya hawayatarajii. Kwa hivyo, awe ni mtu ambaye ana msimamo na msimamo thabiti ili kuhakikisha kwamba nchi yetu haijatumbukia kwenye lindi la huzuni kwa maamuzi mabaya atakayoyafanya.